People, karibuni sana, karibuni sana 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 tena kwenye episode yetu nyingine ya Vavagaa Podcast, na leo kama ilivyo kada niko na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Karibuni sana. Kwa kuanza, naomba nianze na upande wangu wa kulia. Karibu.
Asante sana kwa ukaribisho mzuri. Nimefurahi pia kuwa hapa. Kwa majina naitwa Neema Kaniki, mimi ni mtaalamu wa masuala ya marketing, lakini nimejikita zaidi kwenye masuala ya mitandao kwa maana nafanya digital marketing.
Kwa majina naitwa Ali Mfaume, ni msaikolojia na nipo hapa kujumuika pamoja nawe kwenye mada ambayo tutakuwa tunaijadili siku ya leo. Kwa hiyo nimefurahi kuwa sehemu ya timu hii.
Karibu sana. Dada hapa.
Asante sana kwa ukaribisho mzuri. Kwa majina naitwa Helen Sisia, ni mwanaharakati wa masuala ya wanawake, wasichana na pamoja na vijana. Nimefurahi kuwa hapa.
Karibuni sana. Nipende kuwakaribisha wote sana. Mjisikie huru kwa sababu hili ni darasa huru. Kwa hiyo feel free. Leo tuna mada konki, mada ambayo tutakuwa tunazungumzia juu ya mazungumzo ya afya ya uzazi. Ni mazungumzo ambayo kwa upande wangu mimi kama mfeminia ninaamini yanahitajika. Kwa hiyo tutajifunza mengi na tutajua mengi kuhusiana haya kwamba haya mazungumzo yanazungumzika au kuna myth gani huko ambazo zinafanya haya mazungumzo yakaonekana kama ni mazungumzo hayana tija. Tukianza katika upande wa vijana, ni wapi tunakosea kuwahamasisha ama ni kitu gani au ni mbinu gani tunatakiwa tuwe tunatumia wakati tukiwa tunawafanya vijana watamani kujifunza sana kuhusiana na afya ya uzazi?
Asante sana kwa swali zuri. Nadhani vijana wengi unakuta hatuvutiwi na wito kama huo unakuta unatolewa kuhusiana na masuala ya uzazi, kwa sababu inawezekana pia na namna huo wito unavyokuja, unakuja like uko serious sana, na kwa sababu sisi vijana hatupendi vitu vigumu, unajua tunapenda vitu vyepesi, yani vile vitu vilaini. Kwa mfano umesema hapo akija msanii tunakuja wengi. Kwa hiyo nadhani pia katika masuala ya mbinu tutumie zile mbinu tunaita ni edutainment. Yani at the same time unaelimisha, at the same time unaburudisha. Tunaweza tukapata vijana wengi. Lakini pia nadhani vijana wengi tunakuwa hatuvutiwi na hayo mambo kwa sababu tunajikuta, yani ndio uhalisia kwamba tuko busy sana na masuala ya kutafuta hela, tunatafuta maisha, tuko katika umri wa kujitafuta, tunaita umri wa kutafuta hela. Kwa mimi kila siku nikiamka asubuhi nawaza napataje hela, nawaza nitasukaje, nawaza nitalipaje bili. Kama vijana wenzetu wa kiume ndio wana mambo mengi kweli, wanawaza wao wenyewe wataishije, wanawaza pia na wapenzi wao watawagharamiaje, kwa tofauti na sisi unajua. Kwa hiyo mambo katika umri wetu mambo ni mengi ambayo mtu unajikuta uko nayo serious sana kiasi cha kwamba unasahau hata mambo ya msingi ikiwemo masuala mazima ya afya. Kwa hiyo nadhani ni changamoto ambayo tuko nayo sana sisi kama vijana, na moja ya mbinu ambayo nadhani tungeweza kuitumia ni kuhamasisha vijana kwa njia ile tunaita kama nilivyosema edutainment. Inaelimisha at the same time inaburudisha.
Kwa hiyo tunasema yani kwamba namuita msanii fulani, nasema kwa sababu naamini labda msanii fulani anapendwa na vijana, kwa hiyo katika mazungumzo haya nasema atakuwepo, kutakuwa kuna burudani kutoka kwa msanii fulani, hiyo itawafanya kidogo vijana waweze kujitokeza.
Ya, hiyo inaweza ikawa namna hiyo, lakini pia inaweza ikawa ni wale watu ambao tunawaona kabisa hata kama ni maarufu, lakini tunawaona pia na matendo yao na influence walionayo kwenye jamii inaendana na kitu ambacho unamuitia kijana. Kwa mfano unamuita kijana kuhusiana na masuala ya uzazi wa mpango, lazima umtafute mtu maarufu ambaye hata maisha yake yanasadifu masuala ya uzazi wa mpango. Huwezi ukamuita msanii labda ambaye unakuta yani yeye mwenyewe uzazi wa mpango hauzingatii. Yani yeye mwenyewe haumuhusu, yani hauzingatii ile kiuhalisia.
Unakuta na watoto huku, ana watoto huku, ana watoto huku. Sasa ukimuita yule alafu unasema umuite kijana umhamasishe kwenye masuala ya uzazi wa mpango, yule atamhamasisha nini? Yeye mwenyewe sio mfano bora. Kwa hiyo lazima wakati pia tunawaita hawa watu, let's say wasanii au watu maarufu, lazima tuangalie wale ambao wana influence, wanaweza wakawa influence vijana kwenye hayo masuala ya uzazi wa mpango kwa kuzingatia maisha yao halisi na consistency yao kwenye masuala ya namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Umegusia hapo kwamba vijana mko busy sana, mnatafuta hela, mnajitafuta.
Kabisa.
Hapo hapo nije kwamba katika swala zima la afya ya uzazi au afya kiujumla, mimi na msemo huo nasemaga afya yako ndio mtaji wako. Sasa kama wewe kijana au sisi vijana tunajikuta tumejiweka sana kwenye masuala ya kutafuta kitu bila kujua endapo nikipata shida yoyote ya afya yangu sitakuwa na hizo nguvu za kutafuta pesa. Sasa hapo swali langu lije kwamba vijana tunapuuzia hata hayo tukiwa tunaona kwamba tu hii pesa ndo kitu cha muhimu kuliko afya, ama vijana hii dhana imekaaje kwa hapo?
Nadhani vijana wengi sisi ilivyo ni kwamba niko busy na kutafuta hela, nahakikisha nakuwa na hela, let's say nakata na bima ya hospitali. Kwa hiyo hata ikitokea nimeumwa, mimi nina hela nitaenda hospitali. Sijui umenielewa? Yeah, kwa hiyo mimi natafuta hela niwe nazo, ikitokea nimejisikia vibaya nitaenda hospitali, hela ninazo. Lakini unakuta kwenye mambo mfano hayo ya kujifunza sasa, let's say inabidi nijifunze kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi au labda kuna swala lolote la katika kujifunza, pale ndio inakuwa changamoto kwa sababu mimi niko busy na nini. Kwa masuala ya afya ya uzazi, labda nikifikia hatua nataka sasa nioe au niolewe, nataka nizingatie yale masuala ya afya ya uzazi. Ule muda ukifika ule ndo nitaenda sasa kwenye hayo mambo. Lakini sasa hivi niko busy na hela alafu
Lakini mimi nahisi kuna kitu hapo ninahisi.
Yes.
Vijana wanakuwa wanashinda kwenye kwenda kwenye masuala kama hayo, hususan akishasikia ya afya ya uzazi. Kwanza kijana anaweza akafikiria hayo mambo gani? Na nikienda huko je, nitaonekanaje? Ndio maana mtu anaweza taka kuuliza, yani kama mnachukua matukio labda kama ni video au picha na yeye aonekane alikuwa anajifunza mambo kama hayo, anakwambia hapana. Kwa hiyo kuna ile hofu tu mtu anaona nikienda kwenye masuala ya afya ya uzazi mimi mwenyewe si yani jamii inayonizunguka inajua sijaolewa, sijaoa.
Kama nafanya, yani anajiona kwamba yani kama unafanya kitendo hicho cha
Kwa hiyo unaenda kupata elimu sahihi ili sasa ukifanya hicho kitendo, ukizingatia hicho kitendo ni kinaaminika kwamba kinatakiwa kifanyike na wanandoa.
ili.
Kwa hiyo ndio maana kijana anaanza kuona bora tu niifanye huku huku nyuma nyuma, nitajua mwenyewe hata kama sina elimu. Kwa hiyo nahisi pia kuna hiyo misconception hiyo kwamba labda elimu ya afya ya uzazi inatolewa kwa wanandoa, ndio maana vijana hawaendi. Wanahofia nikienda jamii itanichukuliaje.
Okay. Kwa sisi hapa wote ni vijana. Kwa hiyo nikitaka kuwauliza tu randomly, mtu akisema mazungumzo ya afya ya uzazi, unahisi ni mazungumzo gani?
Kwa mimi ninavyoona na ninavyoelewa na hata mitandaoni huko ninavyoona watu wanavyochukulia, watu wanahusisha mambo ya tendo tu. Yaani hata huo uzazi wenyewe wa kupata mtoto na nini watu hawafiki huko. Vijana kama vijana wanahusisha tendo. Ndio maana inakuwa changamoto kidogo. Ungekuwa wana
Labda mimi nafikiri nina mtazamo tofauti kidogo, kwa sababu tunavyozungumzia elimu juu ya afya ya uzazi ni elimu pana sana kwanza.
Okay.
Lakini kwa nini sasa hivi tunasisitiza hata wa vijana au watoto, yani watakapofika umri wa kuanzia miaka 11 at least waanze kuwa na hii elimu, lengo likiwa ni kupunguza kwanza magonjwa ambayo sasa hivi yamekuwa yamelipuka na yanawakuta sana watoto kwenye, na hii kwenye tafiti ndogo inaonyesha ni kwa sababu wanakosa hii elimu. Na nini kinachosababisha? Cha kwanza, katika tafiti ndogo inaonyesha kinachosababisha hii ni ile tamaduni zetu. Yaani sisi wa Afrika tuna vitu ambavyo specifically kwa Tanzania kwamba watoto fulani hawatakiwi au watu wa umri fulani hawatakiwi kujua kitu fulani. Kwa wametengeneza kitu kama boundaries. Kwa zile boundaries maana yake inatokea nini sasa kinachotokea? Kama tunasema atakosa elimu sahihi kutoka kwa mzazi wake au mtu anayemwangalia, ataenda kujifunza sehemu nyingine. Na hii kwa sababu ya nini? Kwa sababu sasa hivi dunia iko kwenye ni utandawazi. Yaani ukimficha wewe kumpa hiyo elimu, yeye ataenda kuitafuta.
Sasa akiitafuta bila mwongozo kwake inakuwa ina athari nyingi kuliko faida. Na ndio maana tunasisitiza kwamba hizi elimu sasa hivi zianze kutolewa katika age ndogo kabisa, ili huyu mtu anapokuwa at least awe na hiyo. Kwa cha kwanza inaweza kawa ni taboos, lakini pili tunazungumzia attachment kwenye masuala ya zile parenting, kwa sababu mtoto tunaamini anapozaliwa kama atakuwa yuko guided vizuri na wazazi wake au wale watu wanaomzunguka, tunaamini huyu mtu hata tunapozungumzia kuhusu sex, yani hatakuwa kitu kitakachomshtua, kwa sababu tayari alishakuwa amelelewa katika misingi ya ile free talks. Anaambiwa baba hiki ni kitu fulani au mama hiki ni kitu fulani, anaambiwa okay, hiki ifanye hiki, hiki usifanye. Kwa hiyo kama mtoto atakuwa amelelewa katika tunaita secure attachment, kwamba ana uangalizi mzuri kwamba hiki nifanye hivi, hiki nifanye hivi, tunaamini hata sisi pia tungekuwa tunakosa nafasi sana ya kuzungumza, kwa sababu wangekuwa wanajua vitu vingi na hata hizi effect ambazo zinazotokea au tunazoziona zisingekuwepo au zingekuwa zimepungua. Sasa kwa nini zinaonekana au kwa nini ipo hali ilivyo? Ni kwa sababu ya moja ni kama nilivyosema ile ya kwanza, lakini ya pili ni hii, kwa sababu unakuta watu wengi wanakosa nini? Walikosa ile secure attachment. Ndio maana hata ukirejelea mazungumzo ya mzungumzaji wa mwanzo anakuambia mimi sasa hivi niko busy, sio nachakata nafanyaje, lakini kuna hoja ya msingi. Tunapozungumzia elimu ya afya ya uzazi, maanake ni maisha ya huyu mtu. Sasa huwezi kusema mimi niko busy natafuta hela, alafu hela yenyewe unayoitafuta kwa ajili ya kitu unachotaka kukiendea haukijui. Kwa mwisho wa siku ni nini utakachokipata? Hicho hela yako itaenda kukuumiza. Lakini kama utakuwa una elimu ya kutosha, utakuwa unajua vitu vingi kuhusiana na elimu ya afya ya uzazi, manake hata hiyo hela yako utakayoipata au utakayokuwa unaitafuta pia itakuwa ina maana. Kwa mimi kidogo nilikuwa na mtazamo wa namna tofauti ukilinganisha pia na changamoto ambazo zinazowakuta vijana na hata watu wazima kwa sasa.
Okay, nikirejea kwa hapo mwanasaikolojia, unahisi kwa nini inakuwa aibu, watu wanakuwa wanaona aibu au wanafili hatia kufanya mazungumzo haya ya masuala ya afya ya uzazi?
Kuna parenting style ambayo tunaita democratic au democracy, ambapo mzazi anakuwa na time ya kuzungumza na vijana wake juu ya masuala yote.
Yeah.
Tena wengine wanaenda mbali zaidi, unakuta wana kikao kila mwisho wa mwezi, yaani anaita familia wanazungumza, bwana kuna hiki, kuna moja, kuna lakini kuna sisi sasa ambao tunajilea. Yaani kuna sisi ambao tunajilea, ehe, kwamba haujui, yani mzazi hajui progress yako, hajui umetokaje kutoka stage fulani kwenda sehemu nyingine. Yaani anakuona tu unakuwa na unaenda. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Huyu mtu hata akitaka kuzungumza kile kitu kwenye aspect sasa ya tabu, maanake anaamini kwamba hiki sio cha kwangu, ni cha watu wazima.
Yeah.
Sawa eh? Kwa kama hichi sio cha kwangu ni cha watu wazima, maanake ni nini? Hawezi kujifunza. Ndo hapo tunapokuambia hata kama ukiita useme jamani, leo tuna elimu juu ya masuala ya afya ya uzazi, hawawezi kuja kwa sababu tayari washaiweka category kwamba hii ni ya watu fulani. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia kampeni nyingi za hata za wanasaikolojia na wanaharakati wanahitaji ikiwezekana hii elimu iwe induced kwenye kuanzia primary level, watoto wawe aware, asikue tu kama hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea, hakuwe akiwa anajua kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, ili na yeye aweze kufanyaje kuzoea au kujua kwamba kuna hali fulani au kuna uhalisia fulani unaendelea katika maisha yetu ambao ni muhimu katika maisha yake yeye kama mtoto au kijana.
So unahisi ni kipindi gani ama ni muda gani mtu anatakiwa kuanza kupewa elimu ya afya ya uzazi na ni nani anatakiwa aparticipate kwenye hayo mazungumzo?
Kitaalamu kwa tafiti ndogo ambazo zilizofanyika wanasema kwa mfano kwa mtoto wa kike kuanzia miaka 9 wanasema yuko eligible kwa ajili ya kupata hiyo elimu.
Yeah.
Na mtu wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa atoe hiyo elimu ni mzazi wake. Kwa sababu ya nini? Tunasema yeye ndo mtu wa kwanza ambaye anakutana na yule mtoto, na yeye ndo mtu wa kwanza ambaye anaweza kutoa direction ya huyu mtoto wake anataka aweje. Ukimrejelea mtaalamu mmoja anaitwa Albert Bandura, mtu wa social, anasema siku zote mimi unaweza ukaniletea mtoto wa aina yoyote na ninaweza nikamkuza akawa mtu yoyote ninayemtaka mimi. Kwa maana gani? Maana yake yule mtu ambaye anaishi naye ana nafasi kubwa sana ya kumpa elimu ambayo inastahili yule mtoto, kiasi kwamba hata anapokuwa na yeye anaweza akakua katika ile misingi hiyo. Maana yake nini sasa? Kama atakosa huyu mtu akaenda kujifunza sehemu nyingine ya pili, iwezekana akakutana na mtu ambaye ni bad role, yani bad model, Sawa? Atamfundisha vitu ambavyo hatakiwi yeye kumfundisha. Lakini kama huyu mzazi wake ataanza kumfundisha ati hiyo age ya miaka 9, kwa sababu tunaamini watoto wa kike wanaanza kumachua kwa sasa kwa trend miaka 9, 10, 11, hiyo hapo inakuwa tayari anaanza kufanyaje, kuna mabadiliko yanatokea. Kwa hiyo wakati yale mabadiliko yanapotokea, na yeye anatakiwa aendane nayo, kwa maana nini ya kupata elimu sahihi ya hiyo ya afya uzazi.
So unafikiria ni kama ni athari gani mtu anaweza kukumbatana zikampata ambazo za kisaikolojia, yani tuongelee athari za kisaikolojia zinaweza zikampata tuseme ni msichana au ni binti asipopata elimu ya afya ya uzazi?
Athari ni nyingi. Athari ni nyingi. Ya kwanza kabisa ambayo tunasema ni ya kitaalamu sana, tunasema ile self esteem yake ya huyu binti au kijana inakuwa inashuka, kwa sababu tunasema ile self esteem maana yake ile self worth, kwamba mtu anakuwa anavyojivali.
Yeah.
Kwa kama atailoa atashuka, maana yake hata ile value yake atakuwa hana. Lakini vile vile tunasema inaweza ikamuongezea kitu kinaitwa anxiety, hofu nyingi zinaweza zikamuendelea. Kwa ukizungumza kitu chochote kinachohusiana na masuala ya afya ya uzazi kwake anaanza ana develop kwa sababu tayari alikosa nini, msingi ambao uliokuwa mzuri. Lakini vile vile anaweza akakosa trust, akakosa uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mtu hatujamjenga, hakujengwa, hakulelewa katika misingi ya kujua elimu nzima au kwa ujumla ya nini, ya afya ya uzazi. Lakini vile vile tunasema anaweza akakosa ile mutual respect, kwamba ya kumsikiliza mwenzie kuhusiana, bwana, hiki sina kihitaji au hiki sikihitaji. Kwa anaweza akakosa kwa sababu anakosa nini, hii misingi vizuri ya hiyo elimu ya afya ya uzazi.
Okay. Asante. Hapo kwa mwanasaikolojia ameongea maswala kuntu kweli. Tukija upande wa social media, katika majukwaa yenu ya kidigitali, ni namna vipi unahisi tunapaswa kuziangalia kwa umakini tunapotaka tuseme kwa mfano wewe unatengeneza content, na kwenye majukwaa yetu haya ya kidigitali, nikisema nikupe kazi ya kunitengenezea content zinazohusiana na masuala ya afya ya uzazi, unahisi wewe kama content creator ungetumia nini? Yaani ungetumia sijui ni lugha gani? Kwa sababu tunaongelea hapo upande wa vijana au upande wa wasichana ambao tunajua kuna vitu ambavyo huwa wanavifuatilia. Yaani tumezoea, yani kitu kikiwa ni cha ambacho cha ajabu ajabu au sio cha kweli au fake, zile fake news au vitu vya umbea umbea, ndo watu yani unakuta zina followers au zina likes nyingi. Sasa kwa upande wetu sisi wa maybe tunataka tutoe hizo mafunzo ama elimu au tuzungumze kuhusiana na afya ya uzazi, unahisi tutumie njia ipi wewe kama kijana na kama content creator?
Okay, mimi kama content creator na kama kijana na mtu ambaye nipo kwenye social media pia natengeneza content. Kitu chochote ambacho mimi naweza nikaona vijana wanakipenda, unapopeleka jambo lolote kwao, iwe ni elimu ya mambo kama haya tunayozungumzia au yoyote, wanahitaji kwanza uwe rafiki yao. Yaani uende kwa lengo wewe ni rafiki yao. Kwamba usiende pale na elimu yako alafu ukataka kama vile yani wewe ndo unataka kuwaamrisha kwamba bwana unawaforce. Inabidi uende katika mazingira ya kiurafiki, lakini pia wakujue wewe ni nani, kwa nini umeamua kutoa hiyo elimu. Yani wape sababu za msingi za kuona kwamba okay, mimi ni mtu fulani, nimeona changamoto hii na hii, ndio maana nataka kuleta elimu hii kwa vijana ili vijana sote tusaidike. So mwambie ili wewe ili sote tusaidike, tujifunze, lakini pia tuburudi. Kwa na hapo pia mbinu ya kwanza ni hiyo ya kwenda kama rafiki yao. Lakini ukishaenda kama rafiki yao pia ukumbuke kuweka mahusiano mazuri na vijana. Kwa hiyo ina maana mahusiano huwezi kuyajenga kama lugha hauijui lugha ya vijana. Inabidi ujue lugha za vijana ambazo wanazitumia kwenye conversation zao. Lakini pia inabidi uwe na vitu ambavyo vijana wanavipenda. Yaani kwa mfano unaenda pale kuongelea Elimu ya uzazi wa mpango ama elimu ya afya ya uzazi ama unaenda kuongelea yani haya mambo tu ya sex, inabidi uwe kwenye style ya vijana. So ukaenda pale umevaa zako sijui suti sijui wapi wapi, watasema huyu anataka kutupeleleza, huyu anataka vaa baya. Watu wanasema of course unaweza ukavaa, watakusikiliza, lakini hawatakuchukulia kama. Najua watu baadhi ambao wanafanya elimu ya mambo ya sexual mtandaoni. Yes, kwa hiyo kuna namna ambavyo na uwe na mada za kuchochea wao vijana wakuletee mambo yao. Uwaulize maswali, wanafanyaje tendo, wanatumia njia gani kujilinda, vitu kama hivyo. Ukiuliza kama rafiki mambo kama hayo, vijana wao wenyewe wanaanza kukuletea mambo ambayo hata wewe mtaalamu unaweza ukapata sasa mada zako kuzipenyeza. Kwa ujue lugha za vijana, lakini uende kama rafiki yao, ujitambulishe wewe ni nani, usiwe kama tu mtu umeibuka huko, uweke ukaribu nao, utumie lugha yao ya vijana. Lakini pia uwe na mwendelezo wa kufanya hicho kitu unachokifanya. Huwezi ukatoa elimu leo ukapotea, mmekaa miezi 6 huko ndo umeibuka tena unaanza kutupa elimu. Hapana, sisi tunataka tukuone leo asubuhi umefanyaje hivyo. Yani lifestyle yako na wewe ionyeshe ule ukijana na mambo kama hayo. Hapo unaweza ukakamata kidogo vijana wakakusikiliza.
Okay. Ah, well and good. Hapo nikitolea mfano, kuna kijana namuona anatoa elimu hizi za afya ya uzazi kwenye mitandao. Napenda staili yake. Yaani mara ya kwanza yani watu nahisi alipata ufemu kwa kujiweka ile kama kungwi, akionekana kama ni kakungwi kwa kijana, lakini kakao kanazungumza. Unajua kama tunavyosema ni kwamba mtu akizungumzia masuala ya afya ya uzazi kihivyo, mtu anaonekana kwamba haya ni masuala ya kiutu uzima. Kwa hiyo naye alikiekea kama kakungwi kasichana kakungwi kadogo. Kwa hiyo watu walikuwa ile kwamba huyu mtoto wa 2000 vipi, ana kipi cha kutuambia? So napata point kwamba kuna vitu ambavyo vijana tunakuwa tunawiwa navyo kutaka kuvijua, ama ni vitu vyetu. Yani kama siku hizi tunaona kwenye content nyingi mnazozifanya mna try kuweka labda na a music ambayo ina trend, yani kumfuata mtu tu aone huyu ana dance, lakini kumbe after hivi anatoa elimu ya kitu fulani.
Yes, dancing, music.
And yani I really really nawapa big up sana ambao wanajaribu yeah.
Yeah. Kuteka hisia za watu kwenye content, yeah.
So, lakini hapo hapo nije kwamba unahisi kuna madhara gani ya kijana kufuata ama kutaka kupata tuseme ushauri ama kufuata vitu ambavyo vinatumwa kwenye mitandao? Kwa sababu sasa hivi kwa karne yetu ma content creator ni wengi, yaani kila mtu anajiona kwamba mimi because I have a phone, I have a wifi, I have an internet, I can sit down, I have a beautiful place in my home, I can sit down na kucreate something without even cross checking, without even kufanya survey ya kitu ambacho nataka kufanya. And tena sasa hivi wanakuwa wanavieka na hizo ni fake news in order kupata wale viewers ama kupata watu. Unahisi sasa kulingana na hili wimbi la ma content creators, ma social media influencer walivyojaa mitandaoni, do you think sisi kama vijana yatupaswa kufuata au tutapata madhara gani tukisema tu?
Mimi kama mimi binafsi naona hapo kuna changamoto kweli kwenye elimu za mitandao, kwa sababu huwezi kujua huyo mtu anayetoa elimu ni nani, katokea wapi. Wewe umeibuka tu umemwona mtandaoni anatoa elimu. Ndio maana hata ile pointi yangu ya kwanza nikasema ukitaka kutoa elimu wa vijana wakuelewe, inabidi uwe na reason, uje useme wewe ni nani, imekuwaje mpaka ukaanza kutoa hiyo elimu. Sasa unamkuta tu mtu mtandaoni anaanza kutoa elimu ya mambo kama haya, anakwambia sijui kwenye wakati wa tendo tumia hiki, ili ukitaka kujilinda kwenye mambo ya seksi sijui nini fanya hiki. Kwa hiyo unakuta hicho kitu kina madhara, lakini mtu hawezi kujua. Sasa kwa sababu pia teknolojia ya mitandao ndo inakuja, watu wa mjini ndo kidogo anaweza akachuja huyu muongo, huyu sio muongo. Kuna watu hapo mikoani, kwa yani smartphone ndo kaichukua tu, kaingia mtandaoni, kamuona mtu anaelezea kitu, anafuata, kumbe kile kitu kina madhara, unakuta anapotea. Kwa mimi naona kuna hasara Kwenye hizo elimu zinazotolewa, kwa sababu wanaotoa sio kama wote wamethibitishwa kwamba wana utaalamu huo, na jamii yetu inayowazunguka au inayotuzunguka sio kwamba kila mtu ana uwezo wa kuchuja elimu inayotolewa mtandaoni. Wapo wengine kila anachokiona, yani anaona hey, kumbe sijui hiki, anaenda anajaribu. Unakuta anapata matatizo ya kiafya, matatizo ya kisaikolojia kutokana na zile elimu kila siku mtu anazipokea, anaanza kujiona kumbe mimi sijui hiki, kumbe mimi sifanyi hivi. Ina effect kubwa kwenye masuala ya saikolojia. Ndio maana ni muhimu sasa kwamba taasisi kama hizi ambazo zinataka kutoa elimu au zinatoa elimu kujenga mazingira rafiki kwenye hizo majukwaa ya kidigitali ili waweze kutoa elimu, watumie pia na wataalamu ambao kweli hao ni wataalamu wana elimu ya mambo hayo, ili kizazi kisipotoke, lakini pia watu wasije wakajiingiza kwenye vitu ambavyo badala ya kuboresha hiyo afya ya uzazi wakajikuta ndo wanaiharibu. Yes.
Thank you. Tukirudi kwako kijana hapa. Dada Helen. Unahisi mnakumbana na changamoto gani mnapojaribu kunormalize haya mazungumzo ya afya ya uzazi kama vijana?
Changamoto mojawapo ambayo tunakutana nayo, ameshaisema mwanasaikolojia hapo kwamba ni mazungumzo ya masuala ya afya ya uzazi ni kama vile wakati tunakuwa yalishajengewa kwamba haya ni ya watu fulani, ni ya watu wakubwa, kwa hiyo sisi hayatuhusu sana. Unaona, kwa hiyo kuna changamoto ya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta watu wanaona hata kuyazungumza hivi, yaani hata kama mpo vijana wenyewe, vijana tu wenyewe kuyazungumza, mtu anaona jau nini, anaona aibu nini hivyo. Kwa hiyo kuna changamoto ya namna hiyo. Lakini changamoto nyingine ni kuna zile dhana potofu kwenye jamii ya kuamini kwamba kwa mfano mwanasaikolojia amesema kwamba masuala ya afya ya uzazi inabidi watoto wakiwa wanakuwa, hasa mabinti, ule umri ambao wanaanza kupata balehe miaka 9, 10, waanze kufanya nini? Waanze, yani mzazi aanze kuzungumza na mtoto labda masuala ya hedhi, masuala ya nini. Kwa hiyo kuna ile dhana ya kwenye jamii ya kuamini kwamba ukizungumza na mtoto vitu vya namna hiyo unamfundisha tabia mbaya, kwamba ni kama vile unampa go ahead, nenda kafanya hiki, nenda kafanya hivi. Kwa hiyo kuna dhana za namna hiyo ambazo zipo kwenye jamii ambazo na zenyewe ni changamoto kwa kweli. Lakini ni kama alivyosema mwanasaikolojia kwamba hata usipo, yani wewe mzazi usipompa elimu sahihi mtoto, maana yake mwisho wa siku ataenda kujifunza sehemu nyingine ambapo yes, kwa hiyo itakuja kuwa changamoto kubwa zaidi.
Kwa wazazi wa mitandaoni.
Lakini pia nadhani pia ni kwanza kama niongezee kitu mwanzoni pale kwamba hizi kampeni mfano zinavyokuja, vijana wengi tunashindwa kushiriki. Pia kuna ile kujiona kwamba kama, yani tunajiona kama vile sisi tunajua kila kitu. Yaani mtu kijana akisikia masuala ya afya ya uzazi anawaza ngono, anawaza kufanya mapenzi. Yaani ndo anachowaza. Naye akifikiria naye akifikiria ngono anaifanya.
Na anasema nini ambacho sikijui huko. Yeah.
Anafanya mapenzi, anajilinda dhidi ya mimba, anajua kutumia kinga. Anajua kutumia kinga ili asipate maradhi, anajua kutumia kinga ili asipate ujauzito. Kwa hiyo mtu anaona nikajifunze nini, yani kuna kipya gani kule mimi niende. Kwa hiyo tumesha normalize hiyo ya kuona kwamba mimi ninajua kila kitu na haya mambo wanaoenda kuyaongea mimi nayajua na ninayafanya kila siku. Wanajipia gani wale? Kwa hiyo kuna changamoto za namna hiyo.
Okay. Tukirudi hapa kwa mwanasaikolojia, tunawezaje kujifunza juu ya mipaka yetu binafsi, kwamba mimi nijue mipaka yangu na nijue kuiwasilisha hii mipaka yangu kwa mwenzangu? Tueleweshe pia.
Sasa kwenye boundaries ndio maana tunasema kwanza kwenye kujijua wewe, sawa? Kabla hujamjua mtu mwingine nataka kwanza ujijue wewe. Ukijijua wewe, hiyo tunaita self awareness. Sawa? Kwamba ukiwa una self awareness maana unajua mimi ni kitu gani mtu akikifanya kwangu kinakuwa kinani disturb, au kitu gani hata kama mtu hajanifanyia mimi ila amemfanyia mtu mwingine huwa kinani. Sasa ukishamaliza kujijua wewe, inatakiwa sasa uwajue watu wanaokuzunguka. Sawa? Sasa ukishajua vya kwako, ukishavijua na watu wengine, hapo sasa ndo tunarudi kwenye namna ya kuseti boundaries. Sawa? Moja, kama kutakuwa kuna watu wawili watakuwa wanaelewana, Na watakuwa wameambiana, yani wako hao wazi, yani naita ile open conversations kwamba bwana, mimi mwenzio kitu fulani moja mbili tatu hapana, na yeye anakwambia bwana, mimi mwenzako moja mbili tatu hapana. Maanake hiyo inakuwa tunasema ni msingi kuelekea kwenye nini nifanye na yeye nini akufanyie. Sasa lakini kama haitakuwepo hiyo au utakuwa umeseti boundary, maanake tuna ile tunasema kuna zile boundaries ambazo unakuwa unaziseti ila unazijua wewe peke yako, si ndio? Kwa hiyo maanake ni nini? Hiyo pale tayari unatengeneza kitu kinaitwa barrier. Sababu wewe unajua mpaka wako, lakini mwenzio ambaye upo naye labda kwenye mahusiano, yeye hajui. Kwa hiyo inaweza kapelekea quarrels nyingi, na tukiangalia hata katika maisha yetu ya kila siku ya sasa hivi, moja ya sababu ya kuwa na migogoro mingi sana ni kwa sababu ya hizi boundaries. Yaani mtu ana set boundary lakini kwake yeye personal, lakini hajaiweka wazi kujua kwamba huyu mpaka wake unaishia hapa na huyu mpaka wake unaishia hapa. Lengo ni nini? Tukiseti na kujuana hivi, manake cha kwanza tutakuwa tunaondoa sana ile migogoro ambayo isiokuwa na mantiki. Sawa, eh? Lakini vile vile itaweza kupelekea watu hao kuwa wanaheshimiana sana. Kwa hiyo ukiona kama ni couple yoyote inaheshimiana, manake walikuwa na open conversation ya kuonyeshana au kuambiana kwamba hizi ni boundaries zangu, kwa sababu whatever, either unakubali au unakataa, ukiwa tu mwanadamu tayari unayo mipaka. Yaani as long as wewe ni mwanadamu na una akili timamu, manake tayari una nini? Una mipaka. Sasa kazi ni kwako kuiexpose na sisi wengine tuijue au baki nayo ndani. Ila wewe ukiwa unaona tunajua huyu ashavuka mpaka wangu. Wewe unafanyaje? Unaondoka. Sasa na hao watu ambao wanaweza kurive wakijua kwamba huyu mtu ameshafika kwenye ile mipaka yangu, tuko wachache au wapo wachache sana. Ila wengi lazima aanze kuinvolve kwenye nini, ndio tunaweza kupelekea ile migogoro ambayo isiyotegemewa. Mpaka unaweza ukajiuliza kuna muda mwingine kwamba mbona kama nimeongea kitu cha kawaida lakini ugomvi uliotokea ni mkubwa. Ni kwa sababu uligusa nini? Mpaka.
Lakini tukija tukiangalia swala zima la mipaka tunaona kama ni mwanaume tu anatakiwa awe na mipaka. Mwanamke sisi tumewekwa kama go ahead, yani kwamba follow the leader. Mwanaume akishasema wewe unatakiwa upate watoto 6, that's it. Yaani kwamba hii mipaka imechukuliwa kwamba ni ya kiume tu, yani mwanaume tu ndo ana haki ya kutoa kuset boundaries, while sisi kama wanawake tunadidimizwa, yani kwamba sisi tunakuwa ni watu tu wa kufollow. Na pale tunapojaribu kuinua na sisi kusema jamani, mimi ni mtoto wa kike, napenda kuwa na nizae nikiwa na miaka hii, au napenda nijiwekee seti hii ya watoto, hadi jamii inakushangaa inasema, wewe unaanzaje? Sisi wazazi wako huko, akisema hata nataka kuongeza mke wa pili, wewe unanyamaza. So wewe unahisi kwamba tunakosea wapi au tunatakiwa tufanye nini ili na tuinue au wanawake ambao wanaweza kujieleza, wanaweza kujidadavua wenyewe na kukaa hapo, sio kukaa juu yao, lakini kuwa na equal say.
Mimi au kwa kawaida katika misingi tunasema kitu ambacho tunakipa thamani ni mutual respect, yani watu wawili kwamba tu tunaheshimiana, sio heshima. Yani issue inakuwa sio heshima, ila ile mutual respect, manake na kuheshimu na wewe unaniheshimu. Ingawa kwenye misingi inaweza kawa ni kama unavyosema wewe ni upande mmoja, kulingana na misingi ya dini zetu pia imeshakaa tayari, respect ni kwa mtu fulani, alafu kama ni love care ni kwa mtu fulani. Sasa lakini kwenye maisha ya kawaida sawa, sisi tuna entertain sana ile mutual respect kwamba watu wawili wawe wanaheshimiana. Sasa kwa nini inaweza ikatokea hiyo kukosekana kwa mutual respect? La kwanza yawezekana grounded, yani kuna sisi ambao tumelelewa tangu mwanzo tushajua msingi kwamba mimi ni baba, ni kichwa, kwa mimi ndo natakiwa nipange kila kitu, sawa eh? Kwa sisi tunakutana kwanza sasa hivi, kwa mfano ukiangalia asilimia kubwa ya mahusiano tunakutana watu ambao kila mmoja amelelewa na aina yake ya malezi, sawa eh? Yaani huyu amelelewa freestyle, huyu amelelewa katika guideline kwamba saa 1 anatakiwa amelala, saa 2 anatakiwa ameamka, saa 3 amefanya, alafu kuna mimi ambaye naamka saa 4 asubuhi naenda suku, yani hivyo. Kwa sasa tunapokutana au wanapokutana watu hao wawili mpaka kuja kupata kwa kitu tunaitwa mutual respect, yani watu wawili wanaheshimiana, sio swala dogo, lazima mmoja akubali kwenda down. Sawa? Yaani mmoja lazima akubali kumaccommodate mwenzie. Yaani hili tupate sasa ile dhana nzima ya kuheshimiana, lazima mmoja akubali kumbeba mwenzie, Kwa maana ipi? Yaani kila tunapokutana au watu wawili wanapokutana ambao wamelelewa katika background tofauti, maanake kila mmoja ana misingi yake. Sawa eh? Sasa tunapokutana sisi sehemu moja, tunatakiwa tutengeneze kitu kimoja na wote tuna misingi yetu. Kama kila mmoja atabaki na misingi yake, hapo hatuwezi kufika kwenye kuheshimiana. Kwa lazima tutakuwa tunapishana. Lakini kama mmoja atakubali kumbeba mwenzie, yani anamuaccommodate, kama ni weakness zake anazibeba. Lengo ni nini? Lengo ya kuaccommodate weakness za mtu mmoja ni kutengeneza kitu kimoja chenye nguvu. Lakini kama kutakuwa kuna migongano ya maana kwamba kila mmoja atataka apite kwenye misingi yake akiamini ndio ilikuwa sahihi, hatuwezi kupata hiki kitu kinaitwa kuheshimiana. Kwa hiyo ukiona mahusiano yoyote ambayo watu wanaheshimiana, maanake kuna mmoja amekubali kubeba weakness za mwenzie kwa sababu ana uhakika au ana imani kwamba hawakulelewa malezi yanayofanana. Kuna mwingine ni table, yani kila kitu anakikuta mezani, lakini kuna mwingine anatakiwa atafute yeye ndo alete hapo kwenye meza. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vinaweza kapelekea watu kuto kuheshimiana.
Karibuni tena kwenye Vavagaa Podcast na tumerudi tena kwa wakati wa maswali ya game. Na game ya leo tumekuja nayo ni ya truth or dare. So, nikisema truth or dare, you choose between those. Ukisema truth, nitakuuliza maswali yanayohusiana na truth. Ukisema dare, nitakupa swali linalohusiana na dare. Tupo pamoja?
Ndio.
Are you ready guys?
Yes.
Eh? Okay, truth or dare nianze na nani? Mnataka nianze na nani hapa? Tuanze huko eh? Na kijana mchechemuzi. Mchechemuzi kama mchechemuzi Helen. Truth or dare?
Truth.
Truth, kachagua truth jamani. Swali langu linasema hivi. Umewahi kukaa kimya juu ya swala la afya ya uzazi kwa sababu ulihisi utahukumiwa?
Scenario yangu inaweza isiendane kidogo na hiyo kwa sababu mimi nilikaa kimya, sio kwamba nilikuwa najua, yani nilikaa kimya, nilikuwa sijui. Yani nilikuwa sijui ni nini hiki. Kwa hiyo mimi nilikuwa nachukulia, yani nachukulia poa tu. Kwa mfano ilikuwa ni hedhi yangu ya kwanza. Nakumbuka nilikuwa niko shuleni, shule ya msingi. Nilijiona kabisa, yani nimerudi nyumbani naoga, yani naona mbona sielewi nguo zangu za ndani sizielewi, lakini sikumuuliza mtu, sikumwambia mtu, nilichukulia labda nilienda kucheza nikachafua nguo huko, na kwa sababu nilikuwa sijui kama ni hedhi, nilikuwa sijui. Kesho yake nikarudi nikaenda shule hivyo hivyo. Sikumbuki ilikuwaje mpaka nikagundulika, lakini nilikaa kimya kwa sababu nilikuwa sijui kitu kwa kweli. Yeah.
Okay, asante. Tuje upande wa influencer. Truth or dare?
Truth.
Truth. Okay. Umewahi kuhisi shinikizo la kijamii kuhusu mwili wako au maamuzi yako kiafya? Kama ni kweli, ilikuwaje?
Yeah. Ni kweli nimeshawahi kuhisi shinikizo. Sijajua hapa naonekanaje sasa hivi, lakini mimi wakati nakuwa nilikuwa naonekana kama nimefanana sana na baba yangu. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira ambayo watu walikuwa wananilazimisha niwe mtu fulani ili nisiwe kama baba au nisiwe kama wa kiume. Yaani muonekano wangu, uso na nini, ilikuwa ni, hata sasa hivi nimefanana na baba yangu, lakini kwa sasa hivi si nishakuwa najua kujiekaeka, labda si kupaka nini, kusuka nywele, lakini kipindi nanyoa nipo primary nilikuwa naonekana kama nimefanana na baba. Kwa hiyo hata watu wakija wageni kutusalimia, yaani huyu jamani, jitahidini kumvalisha magauni. Kwa kile kitu, kwa mimi nakuaje? Yaani kwani mimi mpaka nikaa namuuliza mama, kwani mimi nakuaje? Alafu kwa nini mtoto wa kike anafanana na baba? Unajua hicho kitu kikaa kinanitesa na watu wakawa wananilazimisha, yaani vaa hivi, sauti yako jitahidi iwe hivi kwa sababu wewe umeshafanana na babako, sio ukawa kama wa kiume. Lakini ninavyoendelea kukua na kukua nikaja kuona mbona nimefanana na baba lakini ni kitu cha kawaida. Alafu mbona kuna watoto wengine wamefanana na baba zao na waona.
Kwa hiyo nilivyoendelea kukua ndo nikajua kwamba aha, kumbe mambo ya kuzaliwa unaweza ukafanana na baba au na mama, lakini sasa jamii au familia wale wanaokuzunguka yani wanakuwa wanashindwa kukuacha katika ule mfumo uliozaliwa nao kwamba okay, huyu kazaliwa kafanana na babake lakini ni wa kike, tumwache. Wanakuganda kila siku, umeweza fanana na babako, jitahidi uvae nguo za kike, jitahidi sauti yako iwe hivi kwa sababu umefanana na babako. Ila sasa hivi naona tu fresh tena, naringa, najua kabisa nimefanana na mzee wangu.
So beautiful.
Thank you.
Okay. Turudi hapa kwa mwanasaikolojia. Truth or dare?
Dare.
Dare. Jamani, hebu mpigeni kwanza makofi. Maana katika wote nilikuwa nasema jamani, wote mnachagua truth. Nyie ni wa kweli kiasi hicho? Ah, mwanaume, me I dare you. Kwanza usimame na useme kwa sauti. Afya ya uzazi ni haki ya kila mtu na sio upendeleo.
Once again.
Achukuliwe kwa ukali.
Once again.
Kwa sauti. Afya ya uzazi ni haki ya kila mtu na si upendeleo.
Afya ya uzazi ni haki ya kila mtu na sio upendeleo.
Makofi kwake jamani. Ah, thank you, thank you all. Hapa sisi ni vijana. Kila mtu aseme neno moja tu. Akiambiwa asimame na aseme neno moja kuhusiana na kipi kiwepo kwenye mazungumzo ya afya ya uzazi kwa vijana.
Kwangu ni matumizi sahihi ya kinga ambazo tunasema ni means inaweza kusaidia kupunguza wimbi au ongezeko la magonjwa ambayo yanapatikana kwa kupitia njia ya kujamiana. Kwa hiyo nafikiri kabisa kama watu wakipata elimu sahihi zaidi juu ya matumizi ya kinga ili tuweze kupunguza hilo wimbi la maradhi ambayo hayategemewi.
Okay.
Okay, kwangu mimi naweza nikasema kuwepo na ukweli na uwazi kwenye mazungumzo, kwa sababu utakapokuwa unaongelea masuala ya afya ya uzazi na vijana alafu wakagundua au tukagundua kuna vitu unatuficha nyuma ya pazia, sisi tutakuwa tukusikilizi tena. Yes.
Yeah, mimi kwangu mimi ninadhani swala zima la masuala ya afya ya uzazi, yaani inabidi tu normalize mazungumzo kuhusiana na afya ya uzazi. Sasa pale tukisha normalize masuala ya kuzungumzia masuala ya afya ya uzazi, itatusaidia kufahamu uelewa wa vijana ukoje, kwa sababu sasa hivi hata kuzungumza masuala ya uzazi ni shida, kuanzia kwa watoto, hata sisi vijana na hata watu wazima. Kila mtu anaogopa, kila mtu anaona hivyo. Kwa hiyo tuchukue hatua ya kuanzisha kuwa tunafanya mazungumzo ya mara kwa mara kuhusiana na masuala ya elimu ya afya ya uzazi.
Okay. Asanteni sana, nipende kuwashukuru sana kwa muda wenu wa kuwa nasi katika Vavagaa yetu na wasikilizaji wetu, watazamaji, niseme mwisho wa episodi hii ndo mwanzo wa episodi mpya. Na always katika Vavagaa tunasema we keep it real, we keep it bold, we keep it feminist. Bye bye. Thank you.